Rasmi hii leo katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu na hususan mjini Eldoret. Na kwa hivi sasa tunaungana na mwenzangu Elvis Kosgei moja kwa moja. Elvis, iwapo unanipata, wananchi wanasema nini kuhusiana na awamu hii ya 8 ya kongamano la ugatuzi? Elvis, unanipata?
Katika uga wa Kipchoge ambapo leo ikiwa siku ya Jumanne, kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Uasin Gishu imeanza rasmi, japo Rais William Ruto atafungua kikao chenyewe hapo kesho. Baadhi ya viongozi ambao nimekutana nao ni magavana wa hizi kaunti 47. Labda watupe tu tathmini halisi leo siku ya Jumanne, ni yapi ambayo tutakuwa tukitarajia, ikibainika kwamba Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamefika katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na ina maana kwamba itasaidia pakubwa hasa katika kuimarisha biashara, muundombinu na masuala mengine katika kaunti hii ya Uasin Gishu. Nitaanza na gavana mwenyeji wa kaunti hii ambaye ni Jonathan Chelili Mbii. Asante sana gavana kwa kujiunga nasi. Naona wewe ni mwenyeji, umewakaribisha wageni wa mbali na karibu. Tutarajie yapi hapa tukiwa tumeanza katika uga wa Kipchoge?
Kwanza mimi nimefurahi sana kuliko kila mtu hapa, kwa sababu tulipopanga mkutano huu, kongamano huu kubwa, ilikuwa inaonekana ni mlima mrefu kubwa sana, lakini mpaka sasa tumejipanga, wageni wamekuja, tunatarajia wageni zaidi ya 10,000, 15,000. Na vile tumejipanga leo tuko kwa kiwanja hiki ya Kipchoge Stadium kwa mambo ya mchezo. Na wakati ule nilikuwa na complaint kubwa kwamba haijakamilika, lakini sasa tunaona tumefikia kipeo fulani. Nataka nishukuru sana Council of Governors na kushukuru pia waziri wetu wa sports. Hapa tunatarajia wageni wa mbalimbali kando na Council of Governors pamoja na partners pia kupokea wageni. Sasa zimekuwa booked na tuko na bed capacity of over 7,000. Mambo mazuri sana. Kando